Akizungumza baada ya kuhitimisha mbio hizo, mkuu huyo wa wilaya ya Bariadi amewaasa wakazi wa wilaya hiyo kujitokeza kwa wingi katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru pamoja na maeneo ya miradi itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru.
Nawapongeza tena kwa kujitokeza leo kufanya hiki ambacho tunakiita Bariadi Mwenge wa Uhuru Jogging Special ambayo tumeianza leo. Lakini leo ni tarehe 26, tunategemea tufanye tukio kama hili Jumamosi ijayo ambayo nadhani itakuwa ni tarehe 2, sio? Jumamosi ijayo tujitokeze tena ili tujiandae kwa ajili ya kupokea Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru unakimbizwa huko maeneo mengine, lakini ukifika hapa ndio utakuwa umefika nyumbani. Kwa hiyo tunataka tujitokeze kwa wingi kwenye eneo la mapokezi pale Kilulu. Mradi wa pili utakuwa kituo cha mafuta hapo, tutaenda Mahaha kwa ajili ya ujumbe wa Mwenge. Tukitoka hapo tunaenda pale Kidulia shule ya msingi, tutakuja hapa mjini kwenye kikundi cha vijana mpaka tunamaliza. Na bahati nzuri kwa hapa mjini miradi yote itakuwa ni hapa hapa mjini.
Katika hatua nyingine, Simalenga amewataka wakazi wa wilaya ya Bariadi kuhakikisha wanafanya usafi wa mazingira yao na kwamba kuanzia mwezi ujao kila siku ya Jumamosi itakuwa ni siku ya kufanya usafi.
Mwenge wa Uhuru safari hii pamoja na mambo mengine utakwenda sambamba na kuangalia mambo ya usafi kwenye maeneo yote. Kwa hiyo isitokee kuna shule eti iwe mwenge unafika au haufiki kuna mazingira machafu, hatutaelewana. Iwe ni kituo cha afya au hospitali, zahanati, iwe ni duka au ni nyumba ya mtu, tunategemea maeneo yote yawe masafi. Kuanzia mwezi ujao, kila Jumamosi, sio kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kila Jumamosi asifungue mtu duka sehemu yoyote kama hajafanya usafi kwenye eneo lake. Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote anayefungua duka kama hajafanya usafi kwenye eneo lake au mbele ya eneo lake kuna uchafu, iwe ni nyumba au iwe ni sehemu ya biashara.
Idi Joseph Ndabona ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi ambaye ameeleza mikakati ya halmashauri hiyo katika kuimarisha suala la usafi wa mazingira.
Kwa upande wetu wa halmashauri ya mji tumeandaa mikakati mbalimbali. Moja ya mikakati hiyo ni kwamba mara programu hii inapozinduliwa, basi kila mwananchi anashiriki katika usafi. Tunazo sheria zetu ndogo ambazo zinamlazimisha kila mwananchi kuhakikisha kwamba anaishi katika mazingira safi. Mkakati wa kwanza tutasimamia sheria ndogo hizo, lakini mkakati wa pili, kwa kushirikiana na wadau hawa unaowaona hapa, tutapita katika kila mtaa wa mji kuhakikisha kwamba takataka zote zinaondolewa, na baada ya hapo tutaweka walinzi maalum ambao watakuwa wanahakikisha kwamba kila anayetupa takataka yoyote anachukuliwa hatua za kisheria.
Kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.